يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا بأن للمتقين مفازا. قال تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. أما من ناحية خطبتنا اليوم، عنوانها يقول: فضل قيام الليل. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, ama napenda kuchukua fursa hii ndani ya siku hii katika wakati huu ndani ya msikiti huu katika mimbari hii kuendelea kuwakumbusha kuhusu kumcha Allah tabaraka wa taala na kuendelea kumwogopa. Hakika wamefaulu wacha Mungu. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, kwa mara nyingine tena nitumie fursa hii ya kwamba hutuba yetu ya leo itazungumzia juu ya umuhimu wa kisimamo cha usiku. Yawezekana mtu akajiuliza kwamba hatupo tena ndani ya mwezi wa Ramadhani na tumekwisha uacha mwezi wa Ramadhani, na huenda palizungumzwa labda katika hutuba zilizopita kuhusu kisimamo cha usiku. Sasa kuna haja gani kwa wakati huu kuzungumzia masala mazima ya kisimamo cha usiku na faida zake au na matunda yanayopatikana katika kisimamo cha usiku? Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, hakika katika suala zima la kisimamo cha usiku kuna mafanikio makubwa sana katika maisha ya mwana wa Adam. Na kabla ya kuzungumzia hayo mafanikio na matunda yanayopatikana katika kisimamo cha usiku, ni nini maana ya qiyamul layl? Qiyamul layl hiya salatun. Qiyamul layl ni swala masnunun ambayo imesuniwa, sannahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ameisunishiwa na kuisunisha yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama fi hayatihi, katika maisha yake. Waqala tabaraka wa taala, Na Allah tabaraka wa taala amesema, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na katika sehemu ya usiku, katika kipande cha usiku, fatahajjad biha, simama tahajjud, simama swala ya atahajjud, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, hakika ata kufufua muumba wako kisimamo kilichokuwa chenye kushukuriwa. Allah tabaraka wa taala amemsunisha na kumsunishia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama kisimamo cha usiku. Na katika kisimamo cha usiku kuna mengi ambayo yanapatikana ndani ya hicho kisimamo cha usiku, na ndiyo itakuwa ni lengo la hutuba yetu ya leo. Miongoni mwa hadithi ambayo tutasimama nayo ni hadithi ya Abi Umama Al-Bahili, haithu qala, pale aliposema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alaikum biqiyamil layl, jilazimisheni na nasibieni, ambataneni na kisimamo cha usiku, fa innahu da'abu salihina qablakum, hakika hicho kisimamo cha usiku da'abu salihina qablikum, ni mwenendo wa watu wema kabla yenu. Wa qurbatun ila Allahi ta'ala, na ndio kitu kinachomkurubisha mja kwa Allah tabaraka wa taala. Wa munhatun anil ithmi, na ndio kikwangulio cha madhambi. Kama unavyojua ya kwamba mwanamama anapotaka kusafisha sufuria lake huchukua stili waya kwa ajili ya kukwangua sufuria ambalo lina weusi uliogandana baada ya kuwa sufuria hilo limepigwa na moshi unaotokana na mkaa. Sasa ili asafishe sufuria hilo liwe safi, liwe linang'ara, basi atatumia stili waya kwa kukwangua, au kama hana stili waya mwingine atatumia mchanga ili kukwangua hilo sufuria, kutoa huo weusi ambao upo. Sasa qiyamul layl, kikwangulio cha ukurutu wa madhambi aliyoyafanya mtu, ukurutu wa tabia mbovu wakati mwingine aliyoifanya mtu, na ukurutu wa nidhamu mbovu ya maisha ya mtu ambayo alikuwa nayo. Mtu akiwa na tabia na mwenendo wa kusimama usiku atakwangua huo uchafu wa nafsi yake kama ambavyo anavyofanya mwanamke kukwangua uchafu uliogandana katika sufuria kwa kutumia stili waya. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi ya kwamba wa munhatun anil ithmi, na ndiyo kikwangulio cha madhambi na ndiyo stili waya ya madhambi hiyo qiyamul layl. Wa takfiru lisayiati, na pia inasaidia qiyamul layl mtu akapata fursa ya kusamehewa makosa madogo madogo aliyoyafanya kwa kujua au kwa kuto kujua. Wa matradatun lidai anil jasadi, na qiyamul layli inakimbiza magonjwa na maradhi katika mwili. Na kuna watu walioenda mbali zaidi katika wanawazuoni wa tabia ya nafsi, kwa kuangalia kipande hichi cha hadithi wakasema ya kwamba Qiyamul Layl inasaidia hata katika ile nguvu ya upande wa mambo ya mahusiano katika maisha ya mwana wa Adam. Bimaana hatohitaji huyu mtu akidumu na tabia hiyo atatibu foleni ambayo husimama wakati mwingine watu foleni wakiwa wanachukua dawa za nguvu za rajul, dawa za nguvu za rajulun. Naam, nitaishia katika neno hilo. Kwa hiyo qiyamul layl itamsaidia mtu katika kutibu tabia na mwili wake katika mazingira kama hayo. Wa huwa hadithun hasan au sahihun hasanahu al-Mundhiri fi targhib wa tarhib was-Suyuti fi jami'ihi as-saghir wa kadhalika al-Albani fi sahih al-Jami'. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo wanawazuoni wengine wamesema ni hasan na wengine wakasema ni hadithi sahih, na kama ambavyo wameisahihisha hao wanawazuoni tuliowataja. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa matunda yanayo mfanya mtu au yanayopatikana kwa mtu kudumu na kisimamo cha usiku, kama ambavyo hapa tumepata matunda na faida za aina tano. Faida ya kwanza ni kwamba qiyamul layl ndio tabia ya wema waliotangulia. Nabiullahi Zakaria alayhi salam, wakati anamuomba Allah tabaraka wa taala mtoto, aliposimama alisimama usiku akawa anamuomba Allah tabaraka wa taala, Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati 'aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ikaja nida ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qabli samia. Sasa Nabiullahi Zakaria alitibu matatizo yake, alitibu shida yake na shida ya mkewe ya ugumba ya kutokupata mtoto kabisa. Aliangalia uzee wake ulivyo, kwamba sio uzee ambao tunataraji kwamba kwa mzee na mifupa ilivyo kwamba kuna mtoto hapa atapatikana akishiriki katika tendo la ndoa, kwamba uzee wake unakatisha tamaa, kwamba kama mzee kama huyo amekuja nyumbani kwako akachumbia, unaamini kabisa kwamba binti yangu hapa amechukuliwa, lakini hakuna chochote kitakachoenda kufanyika katika upande wa matarajio ya kupata mtoto kwa huyu mzee. Alisimama pamoja na mapungufu hayo, akaendelea kumwomba Allah tabaraka wa taala usiku, na ndiyo maana alimuomba akiwa anaficha manunguniko yake kulingana na mazingira, watu wasije wakasema sasa mzee huyu naye kwa uzee huu anaomba mtoto, mbona maajabu. Na ndiyo maana alimuita muumba wake kwa siri akiwa anamnong'oneza mambo hayo, na akayataja yale mazingira yanayoonyesha kabisa kibinadamu kwamba hapa pangu pakavu, tia mchuzi, hakuna chochote kitakachonisaidia katika uzee wangu huu isipokuwa nguvu yangu na imani yangu kwako ni kubwa kuliko uzee wangu na hali ya mazingira niliyonayo. Na akataja pia tatizo ambalo lipo kwa mke wake, lakini pamoja na hivyo imani yake na jitihada yake aliyoifanya katika qiyamul layl, yakaja majibu ya kwamba inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qabli samia, tunakupa mtoto ambaye ataitwa Yahya na hatujawahi kuumba kiumbe akaitwa Yahya kabla ya mwanao.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo ilianza safari ya majina ya akina Yahya baada Nabiullahi Zakaria alayhi salam kuambatana na zoezi zima la qiyamul layl. Kwa hiyo ni daabu salihin. Na Nabiullahi Ayub alayhi salam, Nabiullahi Yaqub alayhi salam, baba yake na Yusuf, baada ya kuwa watoto wake wamemuomba kwamba ya abat istaghfir lana, ewe baba yetu tunakuomba utuombee msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Akasema saufa astaghfiru rabbi, nitapunde nitakuombeeni msamaha kwa Muumba. Kwa nini? Kwa sababu walimuomba kipindi ambacho bado hajaingia katika wakati wa qiyamul laili, na ndio maana akaweka saufa kwamba nikisimama katika qiyamul laili nitafanya zoezi hilo la waombea msamaha. Saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombeeni msamaha kwa muumba wangu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatarajia ya kwamba atasimama usiku katika qiyamul laili ili aweze kuwaombea msamaha watoto wake kwa kitendo walichokifanya cha kumchukua Yusuf na kwenda kumdumbukiza kisimani na kumdanganya baba yao ya kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu na mengi kadhaa ambayo waliyafanya. Mwisho wa yote wakaona wasarende, na baba yao akasema nitafanya zoezi hilo katika wakati wa qiyamul layl. Ndugu zangu watukufu wa Islam, na ndio maana katika faida zilizotajwa na hii hadithi, faida namba 2, wa qurbatun ila Allahi ta'ala, na ndiyo kitu kinachomsogeza kwa ukaribu zaidi mja kwa muumba wake. Hakuna ibada ambayo inamsaidia mtu na kumsogeza kwa haraka zaidi kwa Allah tabaraka wa taala katika ibada za sunna kama ibada ya qiyamul layl, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, inna nashi'atal layl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, hakika maneno ya usiku ni yenye uzito zaidi, au kila kinachofanywa usiku ni kitu ambacho kinakuwa na utulivu wa hali ya juu, na kama maneno basi yanakuwa ni maneno madhubuti kweli kweli. Kisha wa munhatun anil ithmi, qiyamul layl ni kikwangulio cha madhambi, madhambi ambayo ameyafanya mtu kwa makusudi au ameyafanya mtu kwa kuto kutarajia, lakini akawa ni madhambi madogo. Anaposimama usiku akamuomba Allah tabaraka wa taala amsamehe, ni haraka sana mtu huyu kusamehewa na muumba wake katika kisimamo cha usiku. Wa takfiru lisayiati, na ndiyo kitu pekee kinachosababisha kufunika makosa. Maana ya takfir ni kwamba dhambi inakuwa ipo, lakini mtu anapitisha kitu cha kufunika huo uchafu, kwa sababu madhambi yanakuwa ni kama kitu kichafu. Madhambi yanakuwa ni kitu kichafu. Kwa hiyo ili kustiri, ni kama vile zaidi ya paka anapokuwa amekwenda haja kubwa, ili kustiri kile alicho kifanya, anachukua mchanga kufuta. Kitendo cha kufukia huo uchafu wake inaitwa takfir, yani kufunika ule uchafu ambao umefanyika. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefanya dhambi ni zaidi ya kinyesi, ni zaidi ya haja kubwa. Kwa hiyo anapofanya takfiri ni kwamba inakuja kitu kinachofunika huo uchafu ambayo Unakuwa sasa uchafu upo, lakini kuna kitu cha juu kiasi ambacho kama Allah tabaraka wa taala akiamua kuufunua huo uchafu, maana utanuka, lakini kwa kuwa amekufanyia fakaffir anna sayiatina, kwamba tufunikie machafu yetu, ni kwamba aweke carpet kwenye yale machafu yasionekane, lionekane hilo carpet juu ya huo uchafu, ionekane kama hatujawahi kufanya madudu, lakini kumbe tuna madudu na machafu ambayo yapo under carpet. Wal iyadhu billahi an kathrati dhunubi wal atham. Na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuweke mbali na wingi wa madhambi na wingi wa makosa. Aqulu ma tasma'un was'alu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, enyi vipenzi na wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika hotuba yetu ya leo ni kutaka kuhimiza na kukazia kwamba umuhimu wa mwendelezo wa ibada hii ya kisimamo cha usiku katika sura ya hiari, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo ni rahisi kuacha kwa mtu baada ya kuwa ametoka ndani ya Ramadhani ni kisimamo cha usiku. Ni rahisi kuachwa sana, na huenda tukiulizana wote ambao tumehudhuria katika msikiti huu kwamba tokea Ramadhani ilivyoondoka tu kwamba umejitahidi, ni nani kati yetu kwamba mpaka hadi sasa amefanikiwa kuendelea na mwendelezo wa qiyamul layl hata kama kwa uchache, kwa raka mbili na witiri raka moja, au kwa raka mbili na witiri raka tatu, au kwa raka zile zile ambazo zilikuwa zikifanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unaweza ukakuta ni wachache sana miongoni mwetu ambao wanaendelea na jambo hilo na hawajapata mtihani wa kuachana na kukimbiana na ibada adhim ya qiyamul layl. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama ambavyo tumeona miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika qiyamul layl, wa matradatun lidai anil jasad, ni kitu kinachokimbiza kinachoondosha na kufukuza madhambi katika mwili wa mwana wa Adam. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa faida zinazopatikana kwa mtu ambaye anadumu na qiyamul layl ni kupata ikhlas ya hali ya juu, ni kuwa na ikhlas katika matendo yake. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaposimama kwa hiari yake, hajaamshwa na mtu, anaamua kumwabudu muumba wake, hapana shaka huyu mtu hana msukumo mwingine isipokuwa shauku yake na hamu yake ni kumbembeleza muumba wake. Kwa sura ya namna hiyo, mtu huyu atakuwa na nidhamu ya hali ya juu ya ikhlas katika matendo yake. Kama mtu huwa anafanya matendo mengi kwa kuangalia nyuso za watu, basi ajitahidi kusimama usiku, ataona tabia yake inabadilika, atakuwa anafanya matendo yake kwa kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, atakuwa anafanya matendo yake kwa kutaka huruma ya Allah tabaraka wa taala. Hilo ni jambo la msingi kwa mtu ambaye anataka kuwa ni mja wa Allah tabaraka wa taala, ambaye anafanya matendo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na katika hadithi imekuja, nitaileta kwa maana kwamba kuna mtu mmoja alikuwa akisimama usiku kisha anaiba. Wakaenda miongoni mwa maswahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, unamuona fulani anasimama usiku, tunashangaa, lakini pia ana tabia ya udokozi. Anasema sayamnauhu an dhalika, hiyo qiyamul layl itamzuia na udokozi, itamzuia na tabia chafu, itamzuia na huo wizi. Na ni kweli Ni kwamba akafanya ibada akaondoka katika tabia chafu ya udokozi na tabia chafu ya wizi. Ukiona una dhambi ambayo hautaki kuacha, umedumbukia katika ile dhambi kama nzi alivyodumbukia katika asali akafia humo humo, au kama nyuki aliyedumbukia kwenye asali yake na akashindwa kutoka na wakati ameitengeneza mwenyewe akafia humo humo, basi kitu ambacho kinaweza kikakunasua ni kufanya qiyamul layl, kuwa na tabia ya kusimama usiku, kumwambia Allah tabaraka wa taala, ewe muumba wangu, niondolee tabia ya uchezaji wa kamari uliokithiri. Ewe muumba wangu, niondolee tabia ya uchafu wa ulaghai nilionao. Ewe muumba wangu, niondolee tabia chafu ya ufitinishaji nilionao. Akiona mtu amefikia katika nafsi hiyo na nafasi hiyo, ajue ya kwamba ana muondoko mzuri sana wa kuirekebisha tabia yake, na hakuna sehemu nyepesi ya kubadilisha tabia chafu isipokuwa ni mtu kujikimbiza na kuelekea katika qiyamul layl wa Allah tabaraka wa taala. Inasemwa katika hikaya ya kwamba bwana mmoja alikuwa mwizi, akaenda kwa kuiba kwa mtu aliyokuwa na tabia ya kusimama usiku. Fadhahaba liyasriq shay'an min al-amwal faada huwa sariqun lis-salah, alikwenda kuiba vitu katika mali akarudi akawa ni mwizi wa swala. Ilikuwaje huyu mwizi wa swala? Wa huwa afdal as-sariqina, na huyu ni mbora katika waizi, yani bora ya mwizi huyu kwamba ameondoka kwenda kuiba kitu akarudi ameiba swala. Aliibaje swala? Alikwenda bwana huyu akaingia katika chumba cha mtu ambaye ana tabia ya kusimama usiku. Bahatha anil mataa, akaingia kona ya huku kutafuta chochote akakosa, akaingia huku kutafuta chochote akakosa. Na yule bwana amemaliza qiyamul laili muda si mchache, akawa amejiegesha akimuona huyu mwizi anavyohangaika kutafuta chochote. Fa dhahika anhu, akamcheka huyu bwana mwizi, yani mwenyeji kamcheka mwizi aliyokuja kutafuta chakula au chochote aibe aondoke nacho. Faqala lahu, akamwambia, ya rajul, ewe ndugu yangu, fa inni abhath anil mal wa anil mataa naharan wala ajidu shay'an, mimi natafuta chochote katika mali, chochote katika tonge kwenye chumba changu hichi mchana kweupe, sipati hata tonge moja. Wa anta taati al-lail, na wewe unakuja usiku, litasriqa, unakuja usiku ili uibe. Anasema falan tajida shay'an illa sala, hapa hautopata kitu, labda swala tu, hapa ndo utapata. Labda cha kukushauri, birika la maji liko pale, halafu huwa hapo mswala, swali rakaa mbili, ondoka zako, ili uondoke hapa ukiwa una thawabu na wala usiondoke ukiwa na madhambi ya kuja kuiba. Yule mtu kwa maneno yale akasema, huyu jamaa mchana anasema nyumbani kwake anatafuta chakula hakioni, na jua limewaka, hapati chochote. Sasa mimi nimekuja usiku sipati chochote. Kwa yale maneno kwamba labda ambacho kitakusaidia ni wewe utie udhu, uswali, uondoke zako. Falana lahu alqalbu, moyo wake ukamlainika. Fatawaddaa, akatawadha. Fasalla rak'atain thumma autara fakharaja, akaswali rakaa mbili kisha akatia na swala ya witri kisha akaondoka zake. Faatharahu rajulun qaimun billayl, mtu aliyosimama usiku akamwathiri mwenzake kwa kitendo chake cha kusimama usiku. Wa min hadha au fi hadha baqa au istadraka qawlu Allah tabaraka wa taala inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, hakika matendo ya usiku yana athari kubwa sana na ndiyo maneno yenye nguvu. Kwa hiyo huyu mwamba ameathirika na nini? Ameathirika, mwenzake ametoka kufanya kitendo cha qiyamul layl, akamwambia maneno ya qiyamul layl, akaathirika. Alikuja kuiba mkate akaondoka ana thawabu za rakaa mbili na witri. Lam yasriq ba'da dhalika al-yawm, Hakuwahi kwenda kudokoa baada ya siku hiyo, kwa sababu ya athari aliyoipata kutoka kwa msimama usiku kwenda kwa huyu mwizi, na kisha akabadilika tabia yake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa kweli katika mazuri yaliyopo kwenye qiyamul layl ni mengi zaidi, la takadu tuhsa, hayawezi yakadhibitiwa na yakatajwa katika madakika haya machache tulionayo. Cha kutosheka tu ni kwamba qiyamul layl ni miongoni mwa ibada muhimu ambazo zinarekebisha tabia za watu. Qiyamul layl ni miongoni mwa kifutio cha madhambi yetu. Qiyamul layl ni miongoni mwa nidhamu ya watu wema. Qiyamul layl ni njia pekee ya kumpeleka mja kwa muumba wake, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Hawa waja wangu hawa tumewapa neema hii kwa sababu kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni wachache kukoroma sana usiku hawa. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa kukaribia na wakati wa swala ya alfajiri ya pili, bimaana suhur, wakati wa dako, wakati wa muda wa dako, wakiwa wakileta istighfari, bimaana anaswali swala zake, kisha baada ya kumaliza qiyamul laili anakaa kitako akileta nyiradi hizo, huku akisubiria salatul fajri. Huyu mtu akiwa na tabia hiyo, hapana shaka atakuwa ni miongoni mwa wale ambao wametajwa katika aya hii kwamba kanu qalilan minal laili ma yahjaun, walikuwa ni wachache usiku wao kulala tu, wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa nyakati za dako zile walikuwa wakileta istighfari mbalimbali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami' ashabi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faqimis salah.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.